Mungu anamwambia Habakuki aiandike njozi kwenye vibao ili kila mtu aje aisome. Mojawapo kati ya utaratibu wa Mungu ambao huwa anautumia kutoa ujumbe zake au kutoa unabii au utabiri kwa ajili ya wafalme au utawala au uongozi, unapaswa unabii ule utangazwe, uwekwe wazi na kila mtu aone na kila mtu asikie, na yule ambaye atachukua hatua na achukue hatua. Utaratibu ambao Mungu ameweka kwa Habakuki. Na sisi watumishi wa Mungu ndivyo tunavyofanya, maana tunajifunza kwa hawa wazee wetu au watumishi wa Mungu waliopita. Sasa nimeweka unabii nyingi sana hapa za kustawala, na nitakuwa tu nikizikumbushia tu. Ishara zikija nitakuwa nikisema, maana kabla unabii haujatimia kuna ishara huwa zinakuja kwanza, ili kumpa neema mtu au kumpa rehema yule muhusika aweze kutubu au aweze kujirudi. Kwa hiyo kuna nabii ambao niliutoa mwezi wa sita. Unabii ambao niliutoa mwezi wa sita kabisa, kabla vurugu hizi hazijaja, migomo, matatizo hayajaingia haya, nilitoa. Kwa nini nimetoa? Ni Mungu amenituma kwa ajili ya utawala wa Tanzania. Mimi niseme tu wazi, hamtaki kunielewa kwa lugha ya kawaida, mtanielewa kwa lugha ngumu. Yaani mtanielewa tu. Yaani mtanielewa. Yaani mtake msitake, yaani mtanielewa. Narudia tena, mtanielewa. Mtake msitake, yaani mtanielewa. Especially mama yangu, Mama Samia Suluhu, utanielewa tu. Yaani utanielewa tu. Maana mimi nakupa ujumbe. Na huu ujumbe sio wa kwangu, ni Mungu ndo ananituma nije nikwambie, kwa sababu wewe una imani ya kimungu. Wewe unaamini Mungu. Sasa huyo Mungu wako unayemwamini ndio huyo ambaye hata mimi ananituma. Kabisa nimekwambia, kama una wasiwasi, sali. Omba, omba pia kwa kupitia dini yako. Omba tu, utamsikia Mungu atakwambia huku utakiwi kuendelea. Hizi ni ishara ambazo Mungu anakupa tu ili ujue jinsi ya kutengeneza. Mungu wetu ni mmoja, dini tofauti. Kuna sijui Wakristo, Waislamu, hizi dini tu za duniani hizi. Kwanza mbinguni hamna dini, hakuna madhehebu haya ya duniani tu. Mbinguni hamna dhehebu kwamba eti hawa ni Waislamu, hawa ni Wakristo, hakuna mbinguni. Mungu ni mmoja tu, ambaye ni Mungu anayetenda haki, ni Mungu aliye mwema. Mungu huyo huyo tu. Sasa labda inawezekana huu Kristo na Uislamu ndio shida imekuwa hapa. Labda huyu ni Mkristo na wewe ni Muislamu, labda hapo. Lakini funga macho yako, zama ndani yako, utaona tu ninachoongea hapa. Lakini basi huyaamini haya, Mungu anayaleta sasa. Na mimi niwaambie Tanzania, siko hapa kutafuta kibali kwenu. Niko hapa nafanya mapenzi ya Mungu. Angalia huu nabii ambao nilizungumza, alafu nini ambacho kinaendelea kutokea? Hebu angalia. Wakati unakwenda kusimama, Mungu anakwenda kufanya wakati usimame. Lakini Mungu pia anakwenda kuleta uharibifu kwenye wakati. Narudia tena, wakati unakwenda kuharibika. Mtakuwa na wakati mbaya sana. Mimi naongea tu hapa kawaida tu. Naongea tu hapa kawaida, simple. Mtakwenda kupata wakati mbaya sana. Nimeona saa imesimama. Saa imesimama. Bwana akaniambia waache waende. Waache wafanye wanavyotaka. Tafsiri ya saa ni wakati, majira. Tafsiri ya gari au saa ipo kwenye gari. Gari maana yake ni uelekeo au dira. Kwa ni wakati au ni uongozi uliopo kwenye wakati wa uharibifu. Nisikilize tu vizuri. Naomba tu niongee kawaida leo. Narudia tena. Itaenda kwa kosti. Itaenda kwa kosti. Narudia tena. Itakwenda kuwagharimu. Msipofuata Mungu anasema nini? Narudia tena. Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 6 2024. Nasema sijawahi kuzungumza kitu alafu kisitokee.
Sijawahi kutoa unabii alafu usitokee, kwa sababu mazingira yangu ya kutoa unabii nayajua. Narudia, ndio maana sio kila ninapokuja hapa tunaongea hapa labda nataka labda umaarufu au viewers. No, mimi hiki ni chombo tu cha kupeleka, yani cha kuleteni nyinyi habari, basi itakwenda kuwagharimu. Barabara mliochagua itakwenda kugharimu. Bwana ananiambia wachungaji, mtakwenda kuaibika. Nikaona mdogo wangu ananiambia njoo uone baba yako anaibika. Lakini katika mwili sasa baba ni mkuu wa haya makanisa haya. Niko hapa niwaambie maaskofu, achaneni na hawa watu, mtakwenda kuaibika. Achaneni na hawa watu. Niko hapa kuambia watumishi wa Mungu mnao support hii movement ambayo mnajua fika haina asili ya Mungu, na nyinyi mnasupport, mtakwenda kuaibika na mtaaibishwa. Saa imesimama, saa imesimama, saa 11 haitembei, imesimama. Saa ile ilikuwa ni mbovu, saa ile ilikuwa ni feki, imesimama. Huo wakati wenu feki mlioutengeneza, Bwana anakwenda kuusimamisha, Bwana anakwenda kuustop. Narudia tena, jinsi maono yanavyokuja, jinsi unabii unapokuja na namna unavyotokea huwa havifanani. Sasa nikwambia hivi, kuna watu hapa mtafiwa sana, mtafiwa mno. Ukiona saa inasimama, ujue wakati wa mtu umeisha. Nikaona ile saa imesimamia kwenye 11 au kwenye 5 ya Kiingereza, 5 Kiingereza, Kiswahili 11. Saa imesimamia pale 5 PM, iko pale, haitembei ile saa. Alafu nikaambiwa hii ni saa ya rais.
Kodi isitishwe, magari twende kwenye mazungumzo.
Tuondoke hapa iwe ya 300,000. Alafu tukaongee. Ili tuondoke. Sitisha kwanza.
Hiyo kodi hiwe haipo. Kama hakuna watu tugombane hapa.
Ili twende kwenye ukumbi. Ndio mkuu.
Umenisikia?
Ndio mkuu.
Sitisha kwanza ile 300,000. Naombeni, naombeni niambiwe hivi.
Kisha ondoka hilo 300,000. Twende kwenye ukumbi.
Sijajua nini kilichowasibu. Ndio maana
Mbele ya Misri. Kwa hiyo huo ndio tatizo lililotusababisha kuwa hapa. Hakuna mchanganuo. Mimi nishalipa ushuru, mchanganuo gani? Mtu anakaa barabarani, basi kila mtu alipe 300,000. Kila mtu alipe 300,000 kama ndio hivyo, kwa sababu mimi ikiwa unalipa 300,000 ya hapa, si ndio?
Katika soko la Holili na mipaka mingi sana. Okay. Na mipaka mingi tunafanya biashara. Sisi kama wadau wa biashara katika Tanzania hii, sheria ya leseni kwanza inaturuhusu ulipe mapato ya halmashauri pale unapopakia mzigo, na usipate usumbufu wa aina yoyote mpaka mwisho wa mzigo wako unapopeleka mwisho wa safari. Sisi tumekwamishwa hapa, gari zina siku 4 zimelala hapa, na isitoshe mpaka polisi wamepewa amri ya kulinda zile gari ziko pale chini. Tumejaribu kutafuta suluhu hii kitu imeshindikana. Sasa tunachoomba sisi hapa sasa hivi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hili swala mama halitaki hili swala. Hili swala ni la rushwa, uonevu na wizi uliopitiliza. Yaani unakusanya pesa ambayo gari inapita barabarani bila ya kuwa na taarifa yoyote, inapita tu. Kwa hiyo gari hata kile pita gari yote ikiwa na mzigo ni shilingi 10,000 wanalipa. 10,000 hiyo hakuna kwenye makubaliano hakuna, wala kwenye road traffic hakuna, wala kwenye sheria yoyote hakuna kulipa shilingi 10,000. Bado kila mazao ukipita hapo naomba ulipe tena. Utalipaje mara mbili tozo mara mbili kwenye TAMISEMI?
Kwenye nchi yako?
TAMISEMI yote ndio inakusanya. Kwa nini unalipa mara mbili? Kwa hiyo tunachomomba Mama Samia Suluhu Hassan huko alipo, mheshimiwa, atusikilie kilio chetu, sio wananchi tunateseka, tunanyanyasika.
Sasa leo tarehe 12 leo ya mwezi huu wa 7 na mwaka ni huu wa 2024. Nazidi kuongea tu. Sasa kuna kituko kingine kinakuja. Kingine kinakuja na nasema leo bado haijatokea. Naisema leo walimu, Walimu, Bwana kanaonyesha walimu. Walimu na wenyewe wanakuja na kituko chao, na wenyewe pia wanakuja. Nimeonyeshwa walimu na wenyewe wanakuja, muda sio mrefu tu, na wenyewe wanakuja. Kwa nini nazungumza haya? Unajua uzuri na furaha kwa sababu gani? Mambo haya nimeyazungumza, watu mnanitukana, mnanikashfu, mnanikejeli, alafu sasa Mungu anayafanya. Yaani Mungu anayatenda. Kwa hiyo leo tena nasema inakuja ya walimu, inakuja ya walimu. Sisemi inakujaje, maana mtasolve na mimi siwaambii inakujaje, ili itokee alafu mthibitishe maneno ya Mungu anayosema kuhusu habari ya nchi yetu hii ya Tanzania. Na naongea ukweli kabisa, kwa moyo mwema, kwa roho ya upendo, sio kwa chuki. Mama hakupewa kuendelea. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, wito wake amemaliza, hatima yake ya uongozi ameshafanya, amemaliza. Yaani kazi ambayo Mungu alimpa aifanye ameshaifanya, tena tena kazi ile ameifanya ndani ya mwaka mmoja, amemaliza. 1 year kamaliza. Na kawaida ukishamaliza wito au kazi ambayo Mungu amekuitia, basi unatakiwa ustaafu au uachie wengine watimize wito wao. Sasa unapoendelea, maana yake unaiba nafasi ya mtu. Ndio kitu ambacho Ruto kimemtokea, kaiba nafasi ya baba rais, nafasi ya Raila Odinga ameiba. Sasa ukiiba nafasi ya mtu, ambacho kinatokea ni mapigo tu. Watu watafungwa akili wasijue wakusaidieje. Watu watajikuta tu wanafanya vitu vya kitoto, wanafanya vituko, vitu vya aibu. Sasa nasema hivi, kuna aibu nyingine inakuja ambayo aibu hii inaletwa na walimu, na wenyewe hawana muda mrefu, hawana muda mrefu, na wenyewe wataanza na wenyewe ya kwao. Au katika sekta ile ya elimu, sekta ile ya elimu kuna kituko kinakuja huko. Kwa nini? Hatima ya Mama Samia ameshamaliza. Jamani, msimtie moyo huyu mama, mshaurini. Kazi yake amemaliza, destiny yake katika uongozi wa nchi amefika mwisho. Labda kuwa rais labda wa East Africa au Afrika ni sawa, lakini kwa upande wa Tanzania kamaliza. Yaani huyu mama nyinyi mnamuingiza pabaya, huyu mama nyinyi mnamuingiza pabaya. Lakini mama yangu tu unisikilize, mimi ni mtoto wako, au mimi ni marika ya mtoto wako. Mimi kabisa, mimi ni mtoto wako, na naongea kwa adabu zote na heshima zote, kwamba unisikie tu, unisikie tu, unisikie tu, mambo itakwenda kuharibika. Unisikie tu. Sicheki hapa kana kwamba na kejeli na kashfu, no, no. Ni kwamba tu nacheka hawa watu ambao wanaokuzunguka kuna jinsi wanakushauri vibaya, lakini kiuhalisia yani destiny yako umeshamaliza. Yani okay, ile tu kuwafanya ambao walikuwa nje ya nchi kuja, kuweka uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa maoni, uhuru wa watu kujieleza, kufundisha kama hivi, tayari hapo ndio umemaliza tayari. Maana ndio kitu ambacho kilikuwa kinasumbua Tanzania. Kingine ambacho kilikuwa kinasumbua Watanzania ni kupeleka hoja zao, kutoa hoja. Hicho tu ambacho Magufuli alifunga. Sasa nashauri tena hapa, yanayokuja sio mazuri, yatakusumbua, yaani yatakusumbua sana. Yaani utakuwa na uzee ulio mbaya, utakuwa na uzee usiokuwa na wema. Mungu alimjalia Abrahamu akawa na uzee mwema. Mungu akamjalia Ruthu kwenye Biblia akawa na uzee ulio mwema. Tafuta uzee wako ulio mwema, tafuta ustaafu wako wenye kutulia ulio mwema. Sasa mimi naongea tu hapa, najua ndio kuna wengine hapo watantukana matusi, lakini ni sawa.
Lakini ambacho nashauri, sawa, nashauri tu hichi kijiti kiende. Mpe tu huyu mzee, hakuna ambacho napungukiwa. After all tena ni mtu wenu wa CCM, ni wa kwenu tu. Bado yuko CCM, ni wa kwenu, ni chama chenu. Haya, inakuja ya walimu, jiandae.